Vijana wengi wako na hari, wako na mori na vitu za kufanya, but society inawachukulia kivingine.
Okay.
Nikaamua kufanya uvuvi kwa sasa, nikawa najificha baharini, nikija tu huku juu na nafanya biashara yangu ya samaki. And then my sister akaniambia, "Umeshakaa nje sana, unafikiri vipi nikurejeshe shule?"
Naam.
Nikamwambia, "It's okay, nitakubali." By the time kuwa nimetoka Kongowea Primary, nikapelekwa Mlaleo Primary.
Naam.
Nikifika kule, kwa sababu nimekaa outside kama 4 years outside ya school, eh?
Yes.
Ikabidi nikapata interview exam, nikafanya na nikafail. Kwa sasa wakaamua niregee class 6 na mimi sikuwa nataka kurepeat tena. Nikakaa class 7 kinguvu kwa shule. Waga nakuwa mzuri sana, nimejua najua control crowd. So ikabidi nika control wale wanafunzi wakuwa pale. Nikamwambia, "Bwana, mimi sasa ni mkubwa, msikubali teacher aniregeshe class 6.
Ah.
So munitetee, muniguide, nikae tu hapa, niende na nyinyi. Mimi napenda kukaa na nyinyi. So by the time teacher anakuja, nakaa tu huko nyuma, "Wewe si umefail interview? Toka uende class 6." Wale wanasema, "Ah, teacher bana, huyu ni mkubwa bana. Mwache." So napata backup. So nikapata backup ya kukaa pale class 7, nikakuwa promoted nikaenda class 8. Nikamaliza, nikitoka nikaona huku nje hali ni vipi. Mzee akanishika tena akanipeleka secondary. Nikaenda Chuda cause kukaa Chuda nikakaa tu mwaka moja, ile utundu ya mtaa nikapeleka shule, nikakuwa expelled. Nikakaa tena nje mwaka nyingine moja. Mzee hakuchoka, akaamua tena akanipeleka private school kwa shule moja alikuwa inaitwa Binuru Memorial. So nikakaa hapo kwa sababu nilikuwa najua control crowd. Sikuwa mzuri kwa shule upande wa education, but nilikuwa najua ku lead people.
You're very good with people.
Yeah.
Okay.
So nikawa na crowd kubwa kwa shule. Shule ikawa ina utundu mwingi kwa mimi nikiwa pale na control ile crowd. So bodi ya shule ikakaa ikaona ili shule yetu isonge mbele, wacha tufanye ujamaa kuwa head boy.
Oh, sasa itabidi ukuwe disciplined wewe sasa.
I'm the first guy kukuwa head boy nikiwa form 2. So nikakuwa head boy, nikawa sasa kwa sababu mimi ndio nilikuwa rude, eh? So ikawa lazima mimi ni cool ndio ni control ile crowd. So nikawa morning mapema niko kwa gate na confirm watu wameingia shule kuwa smart, ni make sure shule imekaa cool. Kumbe kunipatia ile position pale kwa shule, pia shule ilikuwa inanisaidia. 'Cause wale nilikuwa nao pale form 2, form 3, wengine waka drop. So mi kwa sababu nilikuwa na uongozi wa shule, nikamiliki kukaa pale shule kwa sababu ya uongozi. So mpaka nilipofika form 3 kulikuwa na mdada mmoja alikuwa anakuja kutuuzia some snacks kwa shule, mrembo mrembo tu. So unajua mimi nishagaragaza huko nje, sasa nimesharudi shule, so sikuwa napenda kudeal na watoto wa shule. Nishagaragaza sana huko nje, so ikabidi yule mrembo wa kuuza chakula, kwa sababu nilikuwa head boy, so ikabidi mimi namwekea guard wakati wa break, yeye anauza viazi nini
Ulipata girlfriend?
hapo kwa shule, mwenye anakuja kutuuzia vitu wakati wa break, eh? So kwa sababu mimi namwekea guard, ili unajua tabia ya shule, mna kama nimekupea doo kumbe hajakupea. So ikabidi mimi nikaa pale kumlindia. Wewe umelipa, huyu hajalipa, wewe lipa pesa upewe. So kwa sababu nilikuwa msaidizi kwake, kumbe roho zetu zikaingiana, tukapendana pale kwa shule. So kupendana tukaanza kurun mahusiano kwa muda wa miezi 6 7. At the last akaja akaniambia I'm pregnant, eh?
Oh.
Sasa nikaona hapa sasa hii nishasumbuana sana na mzee hapa nje na tena hapa ndani ya shule pia nimezua lengine, tafanya aje?
Tena mimba tena.
Kaambia mzee, mimi huko nishasababisha. Chenye nitafanya, sitakubali tena mimi kutoka shule. Lipa karo ya shule vile vile kwa unalipa, mahesabu zingine niachie mwenyewe.
Naam.
Kule kwa kina kule yule girlfriend yangu kule nyumbani kumechemka, familia yake kutoka kuelewa. So ikawa kukawa na msongamano ya kwamba hauwezi zaa mwanafunzi, toa mimba, hauwezi zaa na mwanafunzi.
Oh.
Na pia alikuwa na shida ya uzazi, ametumia sana madawa za herbal. Kumbe mimi nilikuwa mtibabu. So ikabidi akasema mimi siwezi, chenye nitafanya kama mtanitoa mnitoe. Akafukuzwa nyumbani. Kufukuzwa nyumbani, nikamwambia mzee, mimi nimesababisha hii, tuchukue huyu tukae naye wapi?
Nyumbani.
Tukae naye hapa nyumbani. So yeah, so nikiwa form 3 naenda form 4 already nikawa na bibi kwa nyumba. So Kawa nikiingia shule nikaona siwezi anza kurob huko nje. Sasa huko nje kote nimeshatoka, sasa it's too much. Wacha niangalie vile nitaishi nikiwa hapa shule. Kwa sababu nilikuwa head boy, alikuwa haturuhusu simu kuingia kwa shule. Vitu items ambazo hazifai kuwa na shule huwezi kuwa nazo. So akuwa tunakaa and then tunakaa kwa meeting na walimu kwa boardroom, tunaambiana tuweze kufanya msako wa phones na nini. Tuna announce ghafla ya kwamba kuna msako wa simu, so wanakimbia wanaficha simu kwa huko kwa toilet wapi. Sasa unajua sasa ndio mwenye niko hapo kwa shule, wakati walimu wanafanya inspection huko na search kwa bags, mimi naenda kule kwa shule napata kuko na phones, so nafanya collection pa pa, naita marafiki zangu kwa madirisha nawapatia, nitakuja kuchukua huko nje nikitoka shule.
Wacha let me divert your conversation kidogo tu.